Hello, habari, hope upo salama. Katika mada yetu ya madeni nimeongelea sana wale watu ambao wanadaiwa wawe voluntary wakarudisha madeni ya watu. Sasa hivi natamani kukukumbusha wewe unayekopesha, ikumbukwe kuwa hata hivi vyombo vinavyokopesha kama benki au hizi microfinance, kabla zijamkopesha mtu zinamfanyia tathmini ya nguvu kabisa. Zinamuevaluate yule mteja, zinamkagua, zinakagua namna gani atarejesha, itakuwaje ile hela haitapotea, mpaka zikijiridhisha ndo zinamkopesha. Na kuja kwako wewe rafiki yangu unayekopesha mkopo kirafiki. Kabla hujamkopesha mtu mkopo, hakikisha umemuevaluate, yani umemkagua, umeshajua atarudisha kwa njia gani. Yani usikopeshe tu kwa sababu amekuja kuelezea ile shida aliyokuwa nayo. Kwa sababu tunapokuwa tuna shida, huwaga tunaongea hadi uongo ili kukuconvince wewe utupe pesa. Lakini je, nitairudisha vipi ile pesa? Lazima hilo swali uulize, utairudisha vipi na utairudisha lini? Na isiishie hapo, fanya uchunguzi wako yakinifu kujua kwamba yule mtu ana uwezo wa kurudisha hiyo pesa. Kuna watu ni matapeli na njia zao za kutapeli ni kwa njia ya kukopa. Kuna watu wema, anakopa na anarejesha, lakini kuna watu ambao wanakopa kwa lengo la kutapeli. Kwa uwe makini kabla hujakopesha, usije ukapata ugonjwa wa moyo na akili kaweuka. Mtu anakukopa hela, unampa, wakati wa kukurejeshea anaanza kukutukana, anakutolea maneno machafu, anakuambia wewe, yani wewe huna utu, nimekukopa hela unaanza kunitangaza. Unakuta sasa wakati huo hujataka kumtangaza, ile siku ya ahadi ya kurejeshewa imefika, haongei chochote, hasemi chochote, na mwisho wa siku anaanza kukuongelea hadi vibaya, ukimdai anakujibu vibaya. Kwa ukichukua hatua anaanza kukuambia wewe una roho mbaya. Ukienda kumshtaki anakuambia wewe ana roho mbaya, hajali shida ya mtu. Kwa hiyo kabla hujamkopesha mtu, hakikisha umeevaluate vizuri na kuangalia ni namna gani atakurejeshea pesa. Wapo wakopaji wazuri na wanarejesha, lakini wapo matapeli pia, na wapo watu wana tabia mbaya, ni tabia yao, amemliza A, anamliza B, anamliza C. Kwa hiyo unajikuta na wewe anakuingiza kwenye huo mfumo, kwa sababu hujamfuatilia vizuri, hata hizo taarifa usijui. Kwa hiyo pesa tunatakiwa kuitunza kwa kutumia akili kubwa sana. Usije ukamkopesha mtu pesa ya ada ya watoto, umekopesha mtu pesa ya kwako ya chakula, amekwambia atakulipa, kumbe hakulipi. Au umemdhamini mtu deni ambalo hata mwenyewe uwezo wa kulipa huna. Rafiki yangu, ukidhamini mtu elewa kwamba akishindwa kulipa wewe ndio utalipa. Je, una uwezo wa kulipa hiyo pesa? Chanzo chako cha mapato ulivyo kievaluate kina hiyo akiba ambayo unaweza ukalipa? Kwa uwe makini ili usiingie kwenye shida. Sizuii watu kukopesha, lakini tukopeshe kwa umakini mkubwa sana. Yaani hii video ya kukopesha madeni, watu wamenifuata inbox wanalia, watu inbox, yani wanalia kwa malalamiko, kwa kuhuzunika jinsi walivyotendwa na watu ambao hawakuzania kama wanaweza wakawadhulumu. Jamani, hivi vyombo vya benki vinakopesha na vina njia. Unaona watu wanauziwa nyumba, wanauziwa nini? Kwa hiyo wewe unayekopesha hauna security yoyote, umejievaluate vipi? Umejihakikishia vipi kama pesa yako inarudi? Kwa unapokopesha hakikisha huyo mtu kweli unamwamini na unamuona kabisa ana uwezo wa kulipa. Mkopeshe mtu akiwa ana uwezo wa kulipa. Ashakwambia kabisa, aidha unafanya naye kazi au unafanya naye biashara na ushajua hii biashara yake kweli ni leo kakwama, lakini anaweza akanirejeshea. Lakini from nowhere my friend, ni bora ukasema hauna kuliko ukamkopesha mtu baadaye akakuliza. Yaani ni bora ukasema hauna, utaavoid drama kubwa. Akakwambia tu wewe ni mchoyo, lakini utaavoid drama kubwa kuliko ukampatia mtu ambaye hujamuevaluate vizuri, alafu baadaye anaanza kukuletea maneno ya kejeli, maneno mabaya, maneno ya kuumiza wakati unamdai pesa zako. Jamani, tafuta pesa lakini zitunze vizuri. Usikubali kudhulumiwa kwenye haya madeni, okay? That's all for today. Ciao.